Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, wafuatiliaji wa Yusuf Dawa, kama nilivyosema hapa Diamond Mukuru kwa Ruben, hata barabara hakuna. Ukiangalia hali vile ilivyo ndivyo kuko hivi, ndio unaona gari hata tunaiacha mbali kwa sababu hapa panakuwa ni mtihani sana kutembelea na gari, barabara ndivyo hivyo iko, lakini tutafanya nini? Na ni dawa, lazima tutembee namna hivi kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo ni kuonesha tu kwamba tunapita milima na mabonde, sehemu zingine ni mtihani kama hizi hata kwa gari kupita. Kwa hiyo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam na wale wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena, tuko tena katika kijiji cha Diamond hapa Mukuru kwa Ruben, na tumetembelea Ustadhi Nurdin katika madrasa yake ambayo nadhani tulionyesha habari zake mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah utakapoangalia utaona bado madarasa inaendelea na unaona wanafunzi wako tele tele wapo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Takbir.
Akbar.
Takbir. Ndio hiyo madrasa bado inaendelea alhamdulillah, na kama tulivyosema ni kwamba inahitajia msaada upande wa mwalimu, maana ni mtihani mkubwa. Mwalimu yuko katika mtihani, hayuko katika hali za sawasawa. Hii ni madrasa ambayo ilianzishwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ili kuonesha kwamba ilikuwa sio nini movie ama sinema, ni kwamba mpaka baada ya Ramadhani miezi kadhaa tunaona madrasa inaendelea, na alhamdulillah pia watu wanazidi kuingia katika Uislamu. Na hapa kuna kaka yetu anataka kusilimu. Kaka, unasema unaitwa nani kwanza?
Naitwa Steven Wanjala Simiyu.
Steven Wanjala Simiyu. Steven, unataka kuwa Muislamu?
Nimeonea nikuwe Muislamu kwa sababu nimeona Uislamu ni dini yenye haki sana kushinda dini zingine.
Naam. Naam. Sasa Wanjala, inua kidole moja ya right hivi, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Turudie kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa heshima, mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir. Kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu hapa, tunamuombea rehema na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu hapa aweze kutufutia madhambi zetu.
Kama kuna kheri iko mbali atuletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali. Tunaombea ndugu zetu ambao wameomba dua ni wagonjwa. Kuna ndugu yetu kutoka Oman ambaye ako na kansa ya koo, tunamwombea ya Rabbi, kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu hapa, muondolee hayo maradhi yake. Kuna dada zetu wengine ambao ni wagonjwa, kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu hapa, waondolee maradhi yao. Kuna ndugu zetu wako na matatizo ya kazi, wote ambao wanawasiliana na mimi wanaomba dua za Tawhid Islamic Preachers, kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu hapa, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kuwatatulia matatizo yao, uweze kuwapa kazi ambazo ni bora. Kama kuna kheri iko mbali waletee karibu, kama kuna shari iko karibu ipeleke mbali. Ya Rabbi, kuna ndugu zetu ambao wanashirikiana na sisi kutoka kila nyanja za dunia, ambao wanasaidiana na sisi katika da-WAA. Ya Rabbi, kwa kusilimu ndugu yetu hapa, kila mwenye kutoa shilingi yake kwa ajili ya kazi ya da-WAA iendelee, ya Rabbi, ibariki maradufu, umfutie madhambi yake. Ikiwa kuna kheri iko mbali umletee karibu, ikiwa kuna shari iko karibu uipeleke mbali. Ya Rabbi, kumbuka wana Tawhid Islamic Preachers, kila mwenye matatizo yake mtatulie, tulidie boma zetu, tuondolee mashida katika boma zetu. Kwa hakika wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye hekima. Ya Allah, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, tunakuomba kwa utukufu wa kusilimu ndugu yetu hapa, uweze kutuelekeza katika njia iliyo sawa sawa na uweze kutufutia madhambi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kama tulivyosema hapa tuko madrasa ya Mualafatil Qulub hapa Mukuru kwa Ruben, mtaa ni Diamond. Ndugu yangu Simiyu, ungependa kupewa jina gani la Kiislamu?
Joseph.
Joseph bado kizungu, tuseme Yusuf. Sawa? Kwa hivyo utaitwa Yusuf Simiyu. Yusuf nani? Simiyu. Si ndio? Tokea sasa wewe ni Muislamu, si ndio? Na hapa kuna hii Markas, uhakikishe unatoa elimu kwa huyu mwalimu hapa. Sawa sawa. Usome ujue Uislamu, maana hakuna kitu kizuri kama kujua dini. Kujua dini ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tunavyosema, watu wanazidi kuingia katika dini kama alivyosema Allah, idha jaa nasrullahi wal fath wala aita nasa yadkhuluna fi dini ilahi afwajan fasabbih bihaddi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kwa hivyo watu wanazidi kuongozwa na kuingia katika Uislamu. Hapa ni kijiji ambacho hakina barabara kama ninavyowaeleza kila wakati. Kwa sasa hata tumetupa, tumeacha gari mbali sana kulingana na hali ya barabara, lakini ndivyo hivyo, kila sehemu Uislamu utaingia na kuenea.
Kaeni chini, kaeni chini.
Na mimi mwenyewe nimefurahia kupita na nikakuta kwamba at least kuna wanafunzi. Saa hii ustadhi, uko na wanafunzi kiasi gani?
Hao ni 15 sasa hivi.
Sasa hivi ako na wanafunzi 15 katika hii madrasa. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba support ya mwalimu, msupportini mwalimu. Chochote ambacho uko nacho, mwalimu anajitahidi, lakini hana mshahara, anajitolelea mwenyewe, na tuliweza kusema hilo tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatujapata mtu ambaye anasema nitasimamia mwalimu. Hiyo ndio haki ambayo iko, lakini alhamdulillah renti ya hii sehemu inalipagwa kila mwezi, inalipwa sehemu ya madrasa hiyo haina shida. Yule ambaye anasimamia hiyo renti, Mwenyezi Mungu ambariki, amuondolee maradhi, ampe afya, ambariki biashara yake. Kama ni mfanyakazi ajalie baraka katika ile kazi. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Na vile vile kama ninavyosema, msichangae, sisi tunatembeaga sehemu nyingi, ndio unakuta kama vile tulisema pia kuna ile madrasa ya Nyeri, but alhamdulillah sasa hivi inaendelea vizuri. Tulipata watu ambao Wanasimamia mwalimu pale Mwiga. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki na awafungulie milango ya riziki. Pia hiyo madrasa wanafunzi wamezidi, na tutawaletea feedback next tutakapokuwa katika nyanja hizo, tutawaletea feedback za kule. Na kwa taarifa, tulipokuwa katika muhadhara wa mwisho pale Isiolo, tulikuwa tuelekee Marsabit na hatujaenda Marsabit kwa sababu ya utovu wa usalama. Kwa sasa hivi kuna vita vya ukabila pale Marsabit, ndio hatujaweza kuendelea Marsabit Moyale, na but insha Allah tutaweza kuendeleza sehemu zingine. Nyuma ya kamera niko na Bwana Hamis Abdalla na ni mimi wenyu Amiri Yusuf Wambugu, na pengine kuna jambo angeweza kusema mwalimu wa hapa madarasa, naomba tumsikize, pengine kuna kauli anaweza kutupatia.
Kwanza kabisa kuna jambo lingine limetokea, tufanye haraka. Kuna mama amekuja, mmoja wao niko na msichana wake alikuwa ametuma mwezi wa Ramadhani.
Na
Sasa mwenyewe amekuja, mfanyie haraka kwa shughuli arudi kibaruani kwake.
anataka kusilimu.
Yeye anataka kusilimu.
Okay. Namuona yuko pande hii na insha Allah kuna kanzu na dera ziko kwa gari hapo, tutaenda tutafuata insha Allah. Habari gani mama? Unaitwa, toa sauti kidogo, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth
Elizabeth. Elizabeth Otieno.
Atieno. Atieno.
Atieno. Entie. Osaole.
Saura
Ijakanye.
Ya Homa Bay.
Homa Bay. Homa Bay, sawa sawa. Kwa hivyo dada yetu hapa anataka kusilimu. Kuna mtu amekulazimisha? Nilisikia msichana wako alitangulia kusilimu. Ni msichana gani huyo?
Huyu hapa anaitwa Zahara.
Njoo kuja hapa.
Zahara.
Huyu alisilimu kabla ya mama kusilimu.
Hebu mpigie Suratul Fatiha moja asikie.
Kuja hapa.
Usiogope
Huyu ndiye msichana ambaye alisilimu hapa kabla ya mama yake kusilimu, na ashaanza kuja madrasa mashallah.
kabla mamake.
Wallahi ni masikitiko makubwa kuona sehemu kama hii ambayo inakuwa chibuko la Uislamu hapa Diamond, ikiwa pengine imamu anapata ama mwalimu wao amejitolelea hana lolote. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii angalau apate kitu hata huu mwezi wa Uislamu. Naomba sapoti zenyu, namba yangu mnaiona hapo kwa YouTube. Mkitoa chochote kitaweza kumfikia ustadhi, maana ndio tumpe nguvu, tumpatie motisha wa kuzidi kufanya hii kazi ya da-WAA, maana hii ni kazi gumu. Ako na kazi gumu, kibarua gumu hata kutushida sisi kwa sasa, kwa sababu hana mahala pengine anapoangalia, hana chochote. Yeye wanategemea wauze madazi huko na chips na kazi hakuna, hakuna nini. Saa hii mnajua maisha vile yalivyo kipindi hiki. Kwa hivyo tunaomba support zenyu Waislamu popote mlipo duniani. Naomba uinue kidole kimoja namna hii. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim As Adu An La Ilaha Illa Allah Wahab Wahab Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Kwa moyo, akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Ya Rabbi, kwa utukufu wa kusilimu dada yetu hapa, tunakuomba umteremshie rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake.
Kwa utukufu wa kusilimu dada yetu hapa, tunakuomba utufutie madhambi yetu.
Amin.
Kwa utukufu wa kusilimu dada yetu hapa, yule ambaye analipa hii sehemu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie baraka katika mambo yake, amjalie kauli thabiti.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Kama ana maradhi amuondolee maradhi yake. Yule ambaye anashirikiana na sisi katika hali zote kwa da-WAA, mwenye kutoa sumuni yake, mwenye kutuombea dua, mwenye kutupendelea mazuri, ya Rabbi, tunakuomba na wewe umwangalie kwa jicho la huruma, umpatie kivuli wakati hakuna kivuli ila kivuli chako ya Rabbi. Kuna dada zetu wema kutoka Oman, ya Rabbi, tunakuomba wafutie madhambi zao. Kuna mama yetu kutoka Oman, Mama Asma, mama ambaye anafanya bidii kubwa sana katika kushughulikia mambo na da-WAA, japo kuwa kwa uchache. Ya Rabbi, tunakuomba umpe afya na nguvu, azidi kuwa mjahidina wa kutangaza hii dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yake. Ya Rabbi, tunakuomba ulinde nyumba za Twahidi Islamic Preachers, wahubiri wa Twahidi Islamic Preachers. Ya Rabbi, tunakuomba utuongoze katika uongofu ulio mwema, utulindie watoto wetu. Ya Rabbi, hapa kuna watoto wengi katika hii madarasa, kuna watoto saa hii takriban 15. Tunakuomba ya Rabbi wahifadhi, ujalie wabaki katika dini yako, ujalie waendelee kusoma elimu ya dini yako, waweze kuwa ni viongozi wa dini katika siku zinazokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Maryam, Fatma, Khadija, Asia, Aisha, Halima, Rahma,
Iko sawa Aisa. Aisa iko sawa.
Nani?
Aisa.
Aisha. Aisha, takbir. Kwa hivyo amechagua jina Aisha, jina la mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwombea pia Mwenyezi Mungu amuongoze. Na tutaenda, tunatoka hivi tukienda tunakupatia dela. Tuko maguo za wanawake at least kwa sasa tuko nazo, tuko na kanzu mpya kutoka Oman pia tutampatia dada yetu, ndugu yetu pale, na yule ambaye alijitolelea hizo kanzu kutoka Oman, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki, amvishe, amstiri kama vile alivyoamua kustiri ndugu zetu. Na yule mwenye kujitolelea hizo dela kutoka hapa Nairobi, Kenya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki, ahifadhi familia yake, amwepushe na mahasidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kama tulivyosema, langu ligi na ombi yangu kubwa ni tuweze kumwangalia mwalimu ili aweze kuwa na attention kwa wanafunzi, maana sometimes inakuwa ni mtihani, inabidi akibizana na kutafuta riziki ili aweze kujimudu kimaisha, kwa sababu hali si hali, na tunavyoelewa maustadhi wengi wanapata mishahara, maimamu wanapata mishahara ili waweze kupeleka dini na kueneza elimu ya dini, lakini kwa mwalimu wetu hapa hana mshahara, so inabidi sometimes anakuwa bioni katika kutafuta vibarua ili apate ile riziki yake. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, kama tunavyosaidia, si tufanye tu kwa wakati wa Ramadhani peke yake, tufanye hata baada ya Ramadhani. Allah aliyekuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiye Allah ambaye tuko naye mpaka sasa. Yule aliyeturuzuku Ramadhani ndiye anayeturuzuku mpaka sasa. Allah yuko hai mpaka sasa. Kwa hivyo tusiwe watoaji wazuri mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ramadhani ikiondoka inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tuangalie mwalimu wetu. Hilo ndio ombi langu, na alhamdulillah tu kuna Waislamu wanaangalia baadhi ya walimu kupitia kwa Twahidi Islamic Preachers. Tunashukuru na Mwenyezi Mungu atawastiri siku ya Yaumul Kiyama, siku ambayo hakuna stara ila stara ya Allah. Na pia tunaomba pia huyu mwalimu wetu hapa Madrasatul Qulub hapa Diamond pia aweze kupata udhamini, hata angalau apate hata shilingi 15,000 kwa mwezi. Wallahi Angeweza kupata utulivu sana, angepata shilingi 15,000 kwa mwezi, tena ikiwa garanti. Jitolelee ndugu ama dada yangu, jiwekee katika akaunti ya ahera, tutoe katika akaunti ya dunia tuweke katika akaunti ya ahera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maidakum yanfadu wa ma indalahi baki, tulionayo yatakwisha na yale tumeweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yatakayobaki. Hebu leo tujipigie hesabu. Leo Muislamu ambaye unanisikiliza, angalia katika akaunti yako umeweka nini, na uangalie katika akaunti yako ya ahera umeweka nini. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sayatiana ala nas yuhibuna alhamsa wa yansauna alhamsa, itafika zama watu watapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Yuhibuna dunia wa yansauna alahira, watu watapenda maisha ya dunia watasahau ahera. Leo akaunti zetu zinasoma milioni 2, milioni 5, milioni 10, milioni 20, wengine hata bilioni katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia akaunti yako ya ahera inasoma nini? Utakuta wengi akaunti zetu za ahera haina kitu. Sisi ni muflis, tumefilisika, hatutaki kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tutoe kabla an yati ahadakumul maut fayaqul labi laula akhlatani fa asadaka wa aku mina swalihin. Yani kuna wengi wataomba Mwenyezi Mungu awarejeshe katika dunia, fa sadaka wa aku mina swalihin, watoe sadaka na wawe miongoni mwa watenda wema. Lakini hiyo kipindi haisaidii, wakati wa kutolewa roho haisaidii. Yuhibunal mala wayansauna alhisabu. Leo tumependa mali ndugu zangu Waislamu, tumesahau hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunahesabu mali kila wakati, kila wakati tunahesabu mali, tunahesabu pesa. Ukipata 100 wataka upate 200, 300, 400, lakini tunasahau amali. Hatujihesabii katika amali zetu, na hali ya kuwa Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila nafsi ijipigie hesabu yake, kila mtu ajipigie hesabu yake, kila mtu anajijua mwenyewe, nafsi zinajijua. Bali insanu ala nafsi basira, yani tujipigie nafsi zetu hesabu. Ndugu zangu Waislamu, tusipende mali tukasahau hesabu. Ya Rabbi, tunaomba utujalie tuwe ni wenye kutosheka na kile kidogo ambacho unatupatia. Ya Rabbi, tunaomba katika wale ambao wanatusikiza ujalie wepesi patokee mmoja ambaye atakayekuwa ni msaada katika hii madarasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watapenda manyumba yao na watasahau makaburi yao. Leo angalia ndugu zangu Waislamu, tuko na manyumba yetu, tumeweka masofa seti makubwa makubwa, tumeweka ma TV makubwa makubwa, makapeti makubwa makubwa, tumeweka vitu vizuri vizuri, lakini katika makaburi zetu hakuna chochote. Hatuna pillowcase, hatuna taa. Leo tuko na stima kwa manyumba zetu, tumeweka token yako ambayo utatumia kaburini iko wapi? To invest kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani tukufu, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ama anasema tutoe mali yetu. Ama Mwenyezi Mungu anasema hal adulukum ala tijaratin tujikum min adhabin alim. Allah anauliza, je, niwajulisheni biashara itakayowaokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Biashara yenyewe ni gani? Tuminuna bila, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema usali unasali, amesema ufunge unafunga, amri zake tutii na mtume wake, na tufuate suna tabia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na tuwe mkono kwa mkono, tushikamane katika kunusuru dini ya Allah, katika kupigania dini ya Allah kwa mali zetu na nafsi zetu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu ikiwa mnajua, basi Fanyeni. Hii ni biashara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani hataki biashara na Allah? Hii dunia unaona saa hii bei ya maisha imekuwa juu, maisha yenyewe haina faida, vifo vya ghafla, watu wanakufa kama jugu, dunia tunaiondokea. Ni nini ambayo inatufanya tuwe wagumu? Ni nini ambayo inatufanya tusinusuru dini ya Allah? Na hatuwezi pata nusura katika hii maisha ya dunia bila kunusuru dini ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, inusuruni dini ya Allah, naye Allah atakunusurini na atathibitisha miguu yenu. Wapi? Naomba mujahidina wa Allah ambaye analisikiza vidume vya Allah, lijalul, wale tunaambiwa hawarudi nyuma, wajitolelee. Leo tuwe tunapata kitu cha kumsaidia ustadhi hapa. Nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, nikawa hata pia sometimes nimekaa bila kuwatembelea hawa, japokuwa tunaangalia ama hatukosi ama tuna ndugu yetu ambaye alisimamia kulipia hii sehemu na hakosi kusimamia kulipa tu rent ya hapa, lakini kwa mwalimu tunaomba msaada insha Allah, na pia misaada nyingine ya dawa ya kuendesha kalima ya la ilaha illallah. Tunaelewa tuko na gari ya dawa, saa hii mafuta yamekuwa ni ghali, bei ya petroli iko juu, gari iliyokuwa ikijazwa na shilingi 4,000 5,000 inajazwa na karibu shilingi 10,000. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina mengi ila nawaombea baraka na nawaombea Waislamu ambao wanataabika popote duniani. Ya Rabbi, uwapatie utulivu wale Waislamu ambao wanaumizwa na wasiokuwa Waislamu. Ya Rabbi, tunakuomba uwapatie nusra. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Allahumma nusru muslimina minal yahudi wa nasara. Allahumma nusru muslimina minal yahudi wa nasara. Allahumma taqabbal shafa'atahum muslimin wa rafa darajat. Allahumma taqabbal shafa'atahum muslimin wa rafa darajat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammil lana ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuruna ala alqaumil kafirin fansuruna ala alqaumil zalimin bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.